Mtoto. Tangu lini maji ya kuoga yakahitajika kutakaswa? Eh? Mama, unapaswa kuelewa wanavyofanya mambo yao. Halafu leo asubuhi wakati anasali, nilisikia anasema moto, moto, moto. Nikafikiri nyumba inaenda kuwaka moto. Mama, nakuomba kwa jina la Allah, hivyo ndo wanavyosali, waelewe na uwavumilie tu. Sasa hii ndo kubwa zaidi. Nilipotaka kumbadilisha daipa mtoto, akanikataza. Akasema nataka kuvunja nguvu ya uchafu, siyo ya ombe na nini. Hicho ndo nini sasa? Hamza akamtaka awe mvumilivu tu mama yake aisee. Sasa kila siku ikawa rugagonga na kwenye kusali. Huyu anasali kimya kimya, mwingine anasali kwa sauti. Ili mradi tu akerane. Pale pale Ifunaya akamleta mtoto ili mmoja amlishe. Mama Hamza akamwahi na nini, lakini mama Ifunaya naye akagoma. Wakaanza kumgombania mtoto sasa. Kila mmoja alikuwa anamtaka. Ifunaya akaona aondoke tu na mwanae, maana hii sasa ni vita. Wazee wakabaki wanashindana tu kwa kupiga makelele aisee. Sasa chakula cha leo amepika mamake Ifunaya. Zainabu akamsifia kishenzian. Huyo hawezi kusema, wewe mwanamke wa Ibo kutoka mashariki. Kusini mashariki tunapika vizuri mno. Sisi sio kama wengine wanaweka vitu kwenye maji tu, halafu wanasema eti wamepika supu. Hata sisi wanawake wa kaskazini tunajua kupika na kinakuwa na ladha hasa. Halafu tunapika kutoka moyoni. Hatuweki pilipili nyingi kama nyie. Unaweza kula chakula bila pilipili? Halafu subiri, kuna kitu umenikumbusha. Uliniita mwanamke mfupi, si ndio? Sasa nakwambia hivi, nitasimama kwenye kichwa chako, nianze kugalagala. Nitakupiga picha hivi ulivyo sasa hivi, nimtumie Alhaji. Haujajifunika mwili wako na wanaume wanakuja tu hapa. Hili likamchoma sana mamake Hamza. Nitashughulika naye humu ndani. Wakaanza kubishana hapa. Ikabidi Zainabu aingilie sasa. Akabadilisha mada kabisa. Akasema na habari njema, nasafiri kwenda Kaduna kesho kwa ajili ya nikaa. Mama Ifunaya yakaa hajui maana ya nikaa ni nini. Umesema nikaa? Neka, neka. Vyovyote vile ina maana gani hiyo? Hamza akasema ni ndoa ya Kiislamu. Mama akasema hiyo ni nzuri sana. Umefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Hebu angalia, hii ndo tunaiita ndoa sasa. Unaenda nyumbani kufunga ndoa halali, sehemu ambayo wazazi watakuwepo, familia itakuwepo, wanakijiji pia watakuwepo, wazee wanakupa baraka nyingi sana. Hongera sana, sio kama wengine wanafanya za kwao tu nyuma ya nyumba. Mama Hamza akasema ndoa ni ndoa tu, hata kama ikiwa ni ndogo au kubwa, kinachohitajika ni ile amani inayopatikana nyumbani. Unadanganya, ndoa inapaswa ifanyike kwenye njia sahihi, kila mtu ashuhudie, wazazi wawepo na kila mtu awepo. Mama, unamaanisha nini? Ulimuiba? Yes, ndo alimfuata. Usilete ujinga wako hapa. Ndoa ni ndoa tu. Mlifuata taratibu za ndoa, mlilipa mahali, hamjafanya chochote kile. Hamza akashindwa kuendelea na msosi aise. Mama yake akapiga kelele kishenzi na mbiwa. Kwa hiyo mume wako ndo yuko hivyo, akichukia anasimama anaondoka, si ndio? Wakati mama Hamza akiwa jikoni, mama Ifunaya yakaja. Kazi yake ni kuponda tu. Hii ni mia ni kuka, moja ya supu nzuri zaidi kule kwetu. Hii ndo nzuri, inaonekana kama matope hivi. Haya si matope yamechanganywa na nyama. Nikwambie, hii ni supu imetengenezwa na majani ya mbuyu. Ni nzuri sana kiafya hii, ina madini ya chuma na vitamins. Usije kuleta huu upuuzi karibu na mjukuu wangu, sawa? Ni kila hiki lazima mimi nikaombewe. Bora hiki chakula kitakuponya mwili wako kuliko chakula chako kinachokufanya unenepe ovyo na upate pressure bure. Michambo ikawa mingi sana hapa, kila mmoja alikuwa anavutia kwake. Sasa mama Ifunaya akaanza kushusha moto hapa. Mama Hamza naye akakimbilia kwenye maji ili auzime huo moto. Huyu anamwagia maji mwenzake, mwingine anampiga na matonge ya ugali huku anaita fire. Vituko tupu na mbiwa. Wakati mama Ifunaya anaongea na mume wake, akaambiwa anapaswa aache ugomvi, atengeneze amani kwenye nyumba ya mwanae. Akatakiwa aonyeshe upendo kwa mamake Hamza na kila mtu aliyoko ndani. Hamza leo akataka kuzungumza na wazee wake kuhusu jina la mtoto. Kila mmoja akapendekeza jina lake pale na nini. Mlezi akasema baada ya kusali sana na kuomba, akapewa jina la Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Mama Hamza akasema aitwe Abdurrahman Hamza Bello, inamaanisha mwingi wa rehema, hata malaika watamheshimu huyu. Hilo jina ni refu sana, kabla hajamaliza kujifunza kuliandika atakuwa amemaliza shule, halafu linaonekana kama dawa ya kikohozi hivi. Bora hili jina sio la wote kama Emmanuel. Bora linafahamika mbinguni pia. Hamza akaona anachokitaka akipati hapa, ikabidi asepe tu kwa asiru na mbiwa. Sasa mamake Hamza leo kuna filamu alikuwa anaitazama, sauti ilikuwa juu kishenzia na anaenjoy tu. Muda huo mamake Ifunaya alikuwa amekula pozi pembeni tu, anamvutia upepo. Pale pale akaingia Hamza, akashangaa kuona familia yake na amani hivi. Hivi ndo unasema kuna amani? Hamza, hii ndo unaiita amani? TV inavyopiga makelele kama wanawake wa sokoni. Hakuna amani hapa Hamza. Na angalia filamu. Kwani ni kosa langu wewe kutokupenda furaha? Hii unaita furaha? Hiki ndo kimekuwa kikiendelea tangu asubuhi. Anabadilisha filamu za Kihausa tu. Sielewi kwa nini majirani hawalalamiki na hizi kelele. Hamza akamtaka mama yake kama vipi apunguze sauti ya TV. Wanatulipia umeme, TV ni yao. Hata Mungu hapendi makelele. Makelele ni dhambi kwa Mungu. Ni bora uzime kabla hujaitoa nguvu ya Mungu humu ndani. Kama hapendi kelele, yes mnapiga mziki kanisani. Kwa hiyo umeanza kuongelea vibaya mziki wa kanisani, si ndio? Wewe mwanamke mfupi kama kidonge, nitakukalia kichwani na mimi nitasimama kwenye kichwa chako, nitahakikisha na kushusha chini hadi ufe. Wakati wanabishana hapa, Ifunaya yakapiga kelele chumbani. Alikuwa anasema mtoto apumui aise. Hey, ikabidi wote waelekee huko.
Hali ya mtoto ilikuwa mbaya sana. Madaktari walikuwa wanapambana sana kuhakikisha anapata uhai tena aisee. Kila mtu amechanganyikiwa unaambiwa. Mama Ifunaya akampigia simu mume wake ili aje eneo la tukio. Mama Hamza naye akaagiza Imamu Suleiman aje hospitali. Kweli bana, Pastor Enoch akafika eneo la tukio na nini, akaungana na familia yake. Baada ya muda, Alhaji Suleiman naye akafika eneo la tukio. Hamza amelelewa kwenye hekima sana aisee. Akamwonyesha mzee wake heshima zote unaambiwa, licha kuwa walikuwa wamegombana hapa. Alhaji akatoa maombi yake kuwa aliyempa uhai mtoto basi atamrejeshea tena. Dokta akaleta taarifa kuwa mtoto ni mzima, kila mtu akashukuru Mungu kwa imani yako naambiwa, lakini hali yake ni mbaya sana. Kila mtu akasizi tena. Dokta akasema ana tatizo linaitwa hypoplastic left heart syndrome. Huu ni ugonjwa wa moyo ambao upande mmoja wa kushoto wa moyo haukui vizuri. Kwa hiyo sasa hivi moyo hauwezi kusambaza oksijeni ya kutosha kwenye mwili wa mtoto. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunahitaji upasuaji wa haraka wa moyo. Ifunaya akataka kuzimia mazee. Mtoto mdogo lakini anaenda kufanyiwa upasuaji aisee. Noma sana hii. Dokta akasema kinachohitajika hapa ni maombi yao ya pamoja tu. Mama Ifunaya akasema watasali. Unajua sisi madaktari ni binadamu tunapambana kadri ya uwezo wetu. Sehemu iliyobaki tunamwachia Mungu afanye kazi yake. Watu wakaingia kwenye maombi tena. Wakati upasuaji unaendelea kufanyika, kila mmoja akawa anasali kivyake vyake kwa imani yake hapa. Walisali kwa muda mrefu sana mazee. Kila mmoja alikuwa analia na Mungu wake anavyojua. Pale pale akaja daktari, akasema upasuaji umeenda vizuri. Kila mtu akashangilia kinoma. Maombi yao yamejibiwa sasa mazee hapa. Si mnaona eh? Pale pale daktari akaletewa habari nyingine tena za kutisha. Mtoto amezidiwa tena. Hey! Hali imebadilika, furaha ikageuka kuwa kilio aisee. Noma sana unaambiwa. Sasa ikabidi waungane kufanya maombi ya pamoja. Mchungaji akamshika mkono imamu, waliomba kwa hisia kali mno mazee. Walisali wakasali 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 tena. Pale pale wakaletewa taarifa mtoto amekaa sawa. Mungu amejibu maombi yao ya pamoja hapa. Tunaweza kutofautiana dini, lakini Mungu wetu ni yule yule. Tukiunganisha maombi yetu tu kwa imani, Mungu anatenda miujiza zaidi ya ile ambayo tulikuwa tunatarajia aisee. Kuanzia hapa Pastor Enoch pamoja na Imamu Suleiman wakawa ndugu kabisa, hakuna chuki tena ya kidini katikati yao naambiwa. Baada ya hapo ikafanyika sala nyumbani kwa imamu, sala ambayo ilihudhuriwa na mchungaji Enoch pamoja na familia yake. Imamu akasema kama wakiishi kwenye upendo wa namna hii, basi maisha yao yatakuwa ya furaha sana. Hebu fikiria mtoto wa mchungaji ameolewa na mtoto wa imamu, na bahati nzuri wamebarikiwa mtoto wa kiume. Sasa mamake huyu mtoto amemuita jina la Hope, yani tumaini, lakini pia mwanangu amempa jina la Fata Allah. Kwa hiyo mtoto anaitwa Hope Fata Allah. Pastor Enoch akasema namna bora ya kubadili matatizo kuwa furaha ni kuondoka kwenye eneo la udini kwenda kwenye upendo na imani. Hapo ndo tunaweza kuona kila kitu ambacho kinatuzunguka ni kizuri kwetu. Imamu na mchungaji wamekuwa familia moja sasa. Imamu akatoa baraka nyingi sana kwa vijana wake waende wakamlee mtoto wao vyema, Hope Fata Allah. Mchungaji akasema hata Yesu mnamuita nani nyie? Kwenye Kurani ni Isa. Alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao. Mziki mnene ukafuata hapa mtu wangu. Basi ilikuwa ni bata tu naambiwa. Watu walichezao, yani waliserebuka vibaya mno. Naamini kuna kitu umejifunza hapa eh? Inatakiwa kuwa rahisi tu. Lameki amuoe Shadia bila masharti yoyote yale, wala kipingamizi cha dini, bali waunganishwe na upendo na sio dini zao, na watu wafurahie tu. Baada ya muda kupita, Hamza akarudishwa kazini kama kawaida, ataenda kufanya kazi kama CEO kwenye kampuni ya ujenzi ya Belusman. Basi shangwe likawa kubwa mno hapa mtu wangu. Sasa nikwambie tu kwamba tamthilia My Demon itakujia kuanzia Aprili 12, 2026 kupitia YouTube channel ya Nyota Flix. Cha kufanya wewe nenda ka subscribe pale na ubonyeze alama ya kengele. Lakini nikwambie tu kwamba hii tamthilia inaenda kuleta mapinduzi ya filamu kali sana za kusisimua hapa nchini Tanzania. Hapo utakutana na wakali wa hizi kazi. Yupo Abi Batazali ndani ya mjengo. Lakini pia mimi mwenyewe kama Nelson nitakwema humo ndani. Bisinta si unamjua? Hebu kula kionjo hicho kwanza, halafu tukutane Aprili 12, 2026 kwenye YouTube channel ya Nyota Flix.
Najua hii vita ni kubwa, peke yako wewe huwezi.
Kawaida yetu ni kutoa kafara kila wakati.
Leo usiku nimeota ndoto mbaya sana.
Nikukataza kufanya kitu usifanye.
Bado hujatuambia mpaka lini utakuwa umejipanga kutoa kafara.
Umempoteza mwanamke wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi wa saba.
Familia yangu mimi inaendekeza sana imani za kishirikina. Sitaki tena mambo ya utamaduni, sitaki mambo ya mizimu, sitaki chochote kuhusiana na mambo ya utamaduni.
Inabidi umwambie mke wako ukweli.
Hapa hakuna kutoka kwenye mizimu, mizimu lazima iendelee.
That's why we're drinking here. In heaven there is no beer.
Sitaki kukuona Nelson. Sitaki kukuona. Sitaki.
My demon, my demon.
Goma kuniacha. My demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.